Nilipata tatizo la figo mwaka 2004, 2011 ile figo iliyopandikiza iliharibika.
Naam, mtazamaji wa Global TV Online, karibu kwenye kipindi cha Global Jamii. Mi naitwa Zaliam Adam na leo tumekuja kumtembelea Asia ambaye anasumbuliwa na figo toka mwaka 2004, na Global Jamii ilishawahi kufanya interview naye akaelezea jinsi ya tatizo lilivyoanza mpaka sasa hivi, ila kwa ufupi Asia atatuelezea chanzo cha ugonjwa wake mpaka sasa hivi. Karibu sana Asia, habari yako?
Nzuri sana, za kwako?
Salama, unaendeleaje?
Mungu anasaidia, sijambo kiasi.
Sawa. Unaweza ukawakumbusha watazamaji mwanzo wa ugonjwa wako kiufupi mpaka sasa hivi?
Ndiyo. Kama nilivyonielezea naitwa Asia Mustafa. Nilipata tatizo la figo mwaka 2004, 2005 nikapandikiza, 2011 ile figo iliyopandikiza iliharibika. Hivyo nikarudi katika usafishaji wa damu 2011 mpaka sasa hivi ambapo nasafisha damu mara tatu kwa wiki, na usafishaji damu huo unaitwa hemodialysis. Yeah. Toka tulivyoachana tulivyofanya interview mpaka sasa ni muda kidogo, lakini nimepata matatizo ya mgongo ambayo nilielezea hapo mwanzo, na sikini sasa hivi umezidi na imepelekea miguu kushindwa kutembea kabisa, na vile vile wananiambia mifupa yangu imekuwa milaini sana na imepata kama vitobo vitobo. Hivyo nikidondoka kidogo inavunjika, ambapo elfu mbili na mwaka huu mwezi wa tatu nilivunjika mguu, na kama wiki 3 zilizopita nilikuwa nimevunjika mkono, na hivyo mguu unaendelea vizuri japo hujaunga wote, lakini na mkono na yenyewe unasema bado una ile fracture haijaisha yote. Hivyo nahitaji msaada niweze kwenda tena nchini India kwa ajili ya kutibiwa mgongo na kuweza kurudi katika hali yangu ya kawaida. Yes, na nahitaji michango ya Watanzania wenzangu waweze kunisaidia, aidha kwa kununua kitabu changu ambacho gharama yake ni shilingi 10,000, au kwa kunitumia chochote mtu atakachojaliwa na Mwenyezi Mungu ili iweze kunisaidia pia na maisha yangu ya kila siku, maana siwezi tena kutembea kwa basi au vipi, natumia Uber tu kila siku. Hivyo nahitaji nauli za mara kwa mara za kuweza kwenda kufika hospitali katika kitengo ambacho nasafishia damu.
Sawa. Kwa yeyote ambaye ataguswa kukusaidia anaweza kukupataje? Na ambaye atatamani kukusapoti kupitia kitabu hiki anakipata wapi?
Anaweza kunipigia simu na naweza nikaona namna ya kuweza kumfikishia kitabu hichi. Kitabu hichi kinauzwa kwa shilingi 10,000 tu ya Kitanzania. Yes.
Namba unaweza ukatutajia?
Okay. Namba zangu za simu ni 0656684431. 0656684431 ndio namba zangu za simu. Jina litakuja Asia Sali. Ndio.
Sawa. Mtazamaji wa Global TV Online kwenye kipindi cha Global Jamii, kama tunavyomuona hapa Asia ameelezea mwanzo wa matatizo yake alipata mwaka 2004 mpaka sasa hivi mwaka 2021 ni miaka 15, lakini alifanikiwa kupata figo akaenda akaibadilisha mwaka 2005, na baadaye mwaka 2011 figo hiyo ikaanza kuleta matatizo ambayo mpaka sasa hivi anafanya hemodialysis katika hospitali. Tumemsikia hapa akisema kwamba anahitaji msaada wa kupata nauli anapokuwa anaenda hospitali mara kwa mara, lakini pia anahitaji msaada wa kupata vyakula. Yeye hali vyakula hivi vya kawaida ambavyo sisi tunakula, anakula diet food, na kwa kumsaidia amesema unaweza kumsaidia kupitia kununua kitabu chake hiki ambacho anauza kwa shilingi 10,000.
Lakini pia unaweza kumsaidia kwa kumtumia pesa kwa namba ambazo amezitaja hapa. Karibu sana na endelea kuangalia vipindi bora kabisa hapa Global TV Online. Nyuma ya kamera ninaye Amos na mimi naitwa Zariam Adam. Tukutane tena siku nyingine.
Global Jamii ni kipindi ambacho kinalenga kugusa maisha ya watu wenye uhitaji mkubwa sana katika jamii zetu.
Nasumbuliwa na uvimbe.
Matatizo, changamoto na taabu.
Naomba Watanzania wenzangu, mwenye moyo wake aanze kujitolea. Kutoa ni moyo, si utajiri.
Naitwa Anna Mbawala, ni mtangazaji wa kipindi cha Global Jamii kinachoruka mara moja tu kwa wiki kupitia Global TV Online. Wewe Mtanzania, wewe Msamaria mwema, popote pale ulipo duniani, uweze kuwashika mkono waweze kusimama tena. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0714 20 73 95. YouTube tunatumia Global TV Online. Popote ulipo tutakufikia.